Jambo jema ambalo katika siku kama ya leo, Yaumun Nahri, siku ambayo Waislamu baada ya kutekeleza ibada ya hija wanahitimisha kwa salatul Eid, Eidul Adha. Na asli ya Eid hii ni Eid ya kuchinja. Mashekhe wamezungumza vya kutosha katika hutuba za leo munasaba wa kwa nini tunachinja. Kitu kikubwa kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, kwamba vichinjwa hivi vinachinjwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ajili ya yoyote yule. Vinachinjwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini baada ya kuchinjwa wanagaiwa fuqara wal masakin, ikiwa wao wenyewe wachinjaji pia watakula sehemu ya vichinjwa hivyo na vingine wanavigawa. Fakulu minha wa at'imu alba'is alfaqir, kwamba baada ya kuwa wenyewe wachinjaji wanakula, lakini sehemu wanagaiwa Waislamu mbalimbali. Na ndiyo lengo la shughuli hii ya leo. Waislamu wanapewa nyama hizi, ambapo leo ni siku ya kwanza kwetu na zitaendelea ayamu tashriq, kwa maana haya masiku yaliyobakia mwezi 11, 12, 13, watu wataendelea kutabaruk kwa kuchinja wanyama mbalimbali. Mimi kwa niaba ya Mufti wa Tanzania Samahatu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali niwashukuru sana shirika hili la Rabitatul Alami Islami. Wamekuwa wakifanya mambo mengi sana kwa ajili ya Waislamu wa Tanzania na wananchi kwa ujumla. Wamekuwa wakisaidia katika eneo hili, wamekuwa wakisaidia kujenga madaris, wamekuwa wakisaidia kuchimba visima na mambo mbalimbali ambayo wanayafanya katika ulimwengu huu. Idhan la budda an nashkura lihadhihi الشركة لهذه الخدمة الطيبة رابطة العالم الإسلامي، ونشكر أيضا لجميع المؤسسات الخيرية في بلداننا، في دار السلام وفي بلدان الأخرى لهذه الخدمة الطيبة. Ni jambo ambalo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunawashukuru sana kwamba hili ni jambo la kheri ambalo wanaendelea kulifanya. Lakini sadaka hii ambayo inayotolewa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwamba iwe ni sababu ya amani ya nchi yetu na baraka ya nchi yetu. Vichinjwa hivi vinapochinjwa huwa ni kafara, si kafara tu ya dhambi za yule ambaye anayetoa sadaka, lakini pia huwa ni kafara ya masaib na mabalaa katika nchi na katika dunia biajmaiha, kwamba watu wanapomwaga damu, watu wanapochinja na wakatoa sadaka hizo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anajalia baraka katika hiyo nchi. Kwa hiyo na sisi ambao tutakaopata sadaka hii, kwetu sisi ni dua, kuwaombea dua waliotabarra, tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awaongezee, ili mwakani waendelee kutoa tena sadaka kama hizo.
Mimi ni Hassan Ahmed Katungunya, mkurugenzi wa taasisi ya Muslim World League. Mimi ni Hassan Katungunya, mkurugenzi wa taasisi ya Muslim World League, taasisi ambayo inajishughulisha na kutoa misaada mbalimbali kwa wananchi wa Tanzania na wananchi wa nchi mbalimbali za ulimwengu. Na leo tuko hapa ni siku ya Idi Mosi ya mfungo tatu mwaka 2021 kwa ajili ya kugawa sadaka ya nyama ambazo zimetolewa na taasisi yetu ya Muslim World League ambayo ipo Saudi Arabia. Msaada huu kwa kweli umelengwa kwa wahitaji wa aina zote, mafakiri, maskini, wajane, yatima, makundi yote ambayo tumebahatika kuyapata basi yalikuwepo hapa leo na yanachukua sadaka yao.
Tunagawa leo Dar es Salaam hapa idadi ya mbuzi 200, na kesho kwa uwezo wa Allah tutakwenda kugawa Zanzibar katika ofisi ya Mufti, ambapo tunashirikiana na Mufti mwenyewe pamoja na ofisi yake. Waislamu tunawaomba washerekee Idi kwa amani kama inavyosisitizwa, na waendelee kuchukua tahadhari za kujilinda na maradhi yanayotajika kwa kuvaa barakoa na kwa kunawa maji ya kutiririka na kuchukua tahadhari za aina zote na kumwomba Mwenyezi Mungu atulinde na majanga mbalimbali.
Naitwa Idrisa Twahili Muhali. Nashukuru sana kwa msaada huu mliotuletea. Niwapatie shukrani, Mwenyezi Mungu awazidishie kwa hiki kichaji mlichokitoa, basi awape mara 10 yake. Nasema kwamba naombeni dua kwa Mwenyezi Mungu mwakani awazidishie ili muweze kutusaidia tena msaada kama huu uliweza kutusaidia siku ya leo. Napenda sana kuwashukuru, nasema asanteni sana.